In the Vision sehemu ya kwanza. Leo mpenzi mtazamaji, tunaenda kuangalia sehemu ya kwanza ya makala yetu ya In the Vision, yani katika maono, na somo letu la leo linaenda kwa kichwa cha somo kinachosema gombo lilukalo. Basi na tuombe kwa ajili ya somo letu la leo ambalo tunaenda kuangalia maono katika kitabu cha Zekaria. Japo nimeluka, hatujaanza na maono katika vitabu vya Mwanzo na Kutoka, lakini tunaenda kuangalia katika Zekaria kulingana na wakati tulio nao. Ni kwamba tunapoenda kuomba, andaa Biblia yako, kitabu chako ama notebook kwa ajili ya kunoti yale yote ambayo tutakuwa tunajifunza. Tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, jina lako litukuze, wewe uketie mahali pa juu mbinguni. Bwana, tunakuomba tuongoze watoto wako tunapoenda kujifunza neno lako. Roho wako Mtakatifu awe juu yetu, ili kwamba nuru yako ikang'ae mioyoni mwetu tuweze kuyajua yote. Tunaomba ni katika jina la Yesu, niongoze nami pia kwa Roho wako Mtakatifu niweze kufafanua mambo kwa weledi, kwa maana ni wewe uwezaye kutenda mambo yote. Tunaomba kupitia jina lake Yesu, amen. Katika kitabu cha Zekaria sura ya 5, Zekaria sura ya 5, kuna maono ambayo yanatokea kwa nabii Zekaria ambayo ni maono ya ajabu. Anaona karatasi ama gombo ambalo linaruka juu ya nchi katikati ya mbingu na ardhi, na anajiuliza kwamba ni nini hayo. Zekaria sura ile ya 5. Zekaria sura ile ya 5. Zekaria sura ya 5, neno la Bwana linasema mstari wa kwanza, basi nikainua macho yangu tena nikaona, natazama gombo la chuo lilukalo. Hakumaanisha la chuo yani university, alimaanisha ni gombo la chuo ambayo yalikuwa ni maandiko ya mwanzo ya zamani katika magamba ya miti ambayo walitumia kuchora kwa lugha za Kiebrania kama maandiko. Ndio maana hata Yesu pia alivyokuja katika hekalu alifungua gombo la chuo cha Isaya. Kwa hiyo anaona gombo la chuo lilukalo, akaniuliza. Na tukumbuke yuko katika maono kama kipindi chetu kilivyo, kwamba ni katika maono, in the vision. Akaniuliza, unaona nini? Nikajibu, naona gombo la chuo lilukalo, na urefu wake ni ziraa 20 na upana wake ziraa 10. Na anasema kwamba ndipo akaniambia, hii ndiyo laana itokeayo kwenda juu ya uso wa nchi yote. Anaambiwa kwamba gombo hilo ni laana iendayo juu ya nchi yote. Kwa hiyo kila aibaye atatolewa kama ilivyo upande mmoja, na kwa hiyo kila aapaye atatolewa kama ilivyo upande wa pili. Nitaituma itokee, asema Bwana wa majeshi, nayo itaingia katika nyumba ya sio mzinzi, bali katika nyumba ya nani? Ya mwivi. Anasema na katika nyumba yake yeye aapaye kwa uongo kwa jina langu, nayo itakaa kati ya nyumba yake na kuiteketeza pamoja na boriti zake na mawe yake. Na maono yanaishia hapo. Sasa swali linaanza ya kwamba gombo hili la chuo linaloonekana kupaa, tunaambiwa kwamba si baraka bali ni laana. Sasa kama gombo hili ni laana katika ulimwengu, gombo hili ni nini? Gombo hili ni nini? Na tunaambiwa kwamba linaenda kwa kila aapaye kwa uongo na kila aibaye. Ni makundi mawili, haliendi kwa mchawi, haliendi kwa mtu yeyote mwingine, bali linaenda kwa yule aibaye na yule aapaye kwa uongo kwa jina la Bwana. Gombo hili lilukalo ni nini? Gombo hili lilukalo ni nini? Tuchukue kwanza sifa za hili gombo. Tumeambiwa kwamba urefu wake ni ziraa ama cubit 20, halafu upana wake ni ziraa 10. Yaani lina urefu wa mstatili, haliko sawa pande zote. Unaweza kuona kwamba limeandikwaje. Tunaambiwa kwamba limeandikwa pande mbili pia, upande wa mbele na upande wa nyuma. Na katika hukumu zinazokuja, kwa sababu ni laana, tunaambiwa kwamba kila aibaye Atahukumiwa kama ilivyoandikwa katika upande wake wa kwanza, na yule aapaye uongo atahukumiwa kama ilivyoandikwa katika upande wake wa pili. Maana yake limeandikwa huku na limeandikwa huku pia. Urefu wake huku ni cubit 20 na upana wake huku ni cubit 10. Linaweza likakaa kama karatasi yangu ilivyo, japo vipimo vyake haviko sawa sawa, lakini tunaambiwa kwamba ni laana. Andika, gombo hili ni laana, curse, ambayo inaenda kwa kila aibaye. Maanake sio kwa nyumba fulani tu, lakini kila afanyaye hicho kitu. Sifa nyingine ni kwamba gombo hilo ambalo linatajwa linahusishwa na laana. Sasa tunajiuliza, laana na gombo, Biblia inaongelea wapi mambo haya mawili? Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 27 na mstari wa 26. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 26, kuna kitu kinachohusiana na laana ambacho pia tutapoenda kufafanua tutaona kwamba kuna uhusiano kati ya kitu hicho pamoja na laana, kwa sababu si baraka zinazoruka juu ya nchi. Kumbukumbu la Torati na 27 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Torati inahusianishwa na laana, kwamba mtu ambaye hataitii ile Torati atalaaniwa, yani sheria ya Bwana. Maana yake kwamba sheria huwa ni baraka ikishikwa na sheria huwa ni laana isiposhikwa. Kwa hiyo tunaona ufafanuzi wa kwanza wa hii laana inayozunguka juu ya nchi inahusiana na sheria ya Bwana ambayo imekataliwa. Lakini tusome mafungu mengine. Je, sheria ya Mungu inahusiana na laana ambayo tunaambiwa kwamba inapaa, ni gombo linaloruka juu ya nchi? Neno la Mungu katika Wagalatia sura ya 3, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10, neno la Bwana linasema mambo yafuatayo. Tusome kwa pamoja. Neno la Mungu linasema, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani, na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi kwa hayo. Kwamba ayatendaye mambo ya imani, ambayo ni mambo pia yanatokana na sheria, ataishi kwayo. Lakini nasema kwamba amelaaniwa yeye asiyedumu katika mambo hayo. Laana inapaa juu ya nchi. Mstari wa 13, neno la Mungu linasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Kwa hiyo sheria inafananishwa na laana, na Kristo alikuja awe laana kwa sababu alivaa kuanguka kwetu, yani kutenda dhambi kwetu, akawa laana. Na ndiyo maana imeandikwa kwamba amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti. Ndiyo maana Kristo alilaaniwa kwa ajili yetu, kwa sababu sheria tuliivunja. Kwa hiyo laana ni sheria iliyovunjwa. Kwa hiyo kinacholuka juu ya mbingu na nchi hapa, kinachoonyeshwa kwamba ni gombo, ni sheria ambayo imevunjwa na watu wengi, kila aibaye, kila aapaye kwa uongo. Kuna makundi mawili, nitaenda kufafanua baadaye kwamba kwa nini kuna makundi mawili. Sifa ya pili ya gombo inasema kwamba gombo hili pia unaweza ukasoma Mithali 3:33 ukaona jinsi ambavyo laana iko ndani ya nyumba ya mtu gani. Sifa ya pili inasema kwamba gombo hilo limeandikwa pande mbili. Pande ngapi? Mbili, huku na nyuma yake. Kwa nini limeandikwa katika pande mbili? Inaonyesha ya kwamba sheria ya Mungu imeandikwa katika pande mbili na kuna amri kuu mbili. Mathayo 22 mstari wa 36, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Ya kwanza, mtii Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Ya kwanza hiyo ni ya kwanza ambayo imeandikwa sasa katika gombo hili upande wa kwanza. Upande wa nyuma tunaambiwa kwamba mstari wa 39, na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amri mbili ambayo ya pili tunaambiwa kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako ni mbili, na tunaambiwa kwamba katika hizo mbili Torati yote na manabii zimekaa katika hiyo. Maana yake hiyo ndiyo summary ya maandiko yote ya sheria ya Mungu, yani amri 10 za Mungu zimegawanyika sehemu mbili. Ukiangalia katika Kutoka mstari wa 3 hadi wa 17 ama mpaka wa mwisho kabisa, tunaambiwa kwamba sheria zile 4 za mwanzo zinaonyesha mahusiano kati ya mwanadamu na Mungu aliye juu. Tunaonyesha kwamba sheria zinazobaki 6 zinaonyesha mahusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Neno la Mungu linaonyesha kwamba gombo hilo lililoandikwa pande mbili ni sheria ya Mungu pia, ambayo ni sheria kuu mbili ambazo zinaunganishwa katika amri 10 za Mungu. Swali, kwa nini inaitwa laana? Ni kwamba ni laana kwa sababu imevunjwa. Lakini nauliza, inaenda wapi? Gombo hili linaenda wapi? Linapaa juu, linaenda kwenye nyumba mbili katika ulimwengu wote, ambalo ni nyumba ya mwizi na nyumba ya apaye kwa uongo. Ni nani huyu? Ni nani mwizi? Swali la kwanza, ni nani mwizi? Unajua, ukisoma unaweza ukafikiri labda ni ya mtu ambaye anaenda kuiba mali kwa jirani, lakini neno la Mungu linafafanua zaidi kwamba kuna kitu maalum, kuna watu maalum wanaohusika katika hili, kwa sababu ndio maana limeonyeshwa ni maalum katika maono, in the vision. Tufungue katika kitabu cha Yohana sura ya 10. Mwizi ni nani? Kwa nini inaingia laana katika nyumba yake? Mwizi ni nani? Yohana sura ya 10. Yesu anajibu swali hili ya kwamba gombo hilo linaingia kwa mwizi. Ni nani huyu? Mstari wa kwanza inasema, Yesu aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Tunaambiwa kwamba yeye asiyeingia kupitia mlango wa kondoo ni mwivi na mnyang'anyi. Sasa anaendelea kusema katika mstari wa 7 ya kwamba basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, na mtu yule ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima. Kwa hiyo mlango ni Yesu. Tunaambiwa sasa yeye asiyeingia kupitia mlango ambaye ni Yesu Kristo katika kufikia ufalme wa milele, asiyeingia kupitia Yesu Kristo, yeye ni mwivi na mnyang'anyi. Na hii gombo lilukalo tunaona kwamba linaingia kwa ile nyumba ya mwivi. Na kila aibaye, maana ni wote wasioingia kupitia mlango mkuu ambaye ni Yesu Kristo, anasema kwamba mimi ndiye njia na uzima, hakuna awezaye kuja kwa Baba ila kwa mimi, asema Yesu. Ni kwamba hakuna njia. Sasa niwaambie kitu, mwivi Ni wale wanaofundisha watu kuacha kuyashika maagizo ya Yesu na kufata maagizo ya wanadamu. Hao ndio wevi. Na laana hii, gombo lirukalo linaingia kwa nyumba ya mwevi, na hiyo nyumba haitasalia. Haitasalia, mpenzi mtazamaji. Na sheria ya Mungu wameivunja, na wakiwadanganya watu ya kwamba hakuna shida, tutafika mbinguni. Huo ni mlango mwingine tofauti na mlango wa kuingilia kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo hao nao ni wevi, ni wevi na wanyang'anyi. Na kondoo wa Yesu wanaojua sauti ya Yesu hawatawasikia hao, bali watasikiliza sauti ya Yesu Kristo na neno lake. Huenda ni muhusika, huenda ni wewe uliyeibiwa ama kupokonywa kutoka kwa mlango mkuu wa kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Jitafakari, kwa maana mlango u wazi. Ingia kwa mlango wa Kristo. Bado sifa za mwivi tunatajiwa kwamba mwivi huja ili aibe, ili auwe na kuharibu. Sasa swali, kama huyu mwivi anahukumiwa kulingana na ilivyoandikwa upande wa kwanza wa lile gombo, yani zile amri nne za mwanzo zinazoonyesha mahusiano ya Mungu na mwanadamu, yani usifanye miungu mingine ila mimi. Sasa swali, mwivi huyu ambaye ametengeneza mlango mwingine wa kuingia mbinguni ambao hautawafikisha mbinguni, ila wataishia kuharibiwa kwa sababu laana itaanguka ndani ya nyumba zao. Ana sifa zifuatazo. Kwanza, amefanya zile amri zote za nne amezivunja. Sifa ya mwivi huyu ni kwamba amejifanya yeye kuwa Mungu. Neno la Mungu linasema kwamba amejifanya yeye kuwa Mungu na hata kuketi katika hekalu la Mungu. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari ule wa 3, neno la Bwana linasema ya kwamba mwivi huyu, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha ya kwamba yeye ni Mungu. Huyo ndiye mwivi. Huyo ndiye mwivi. Ni mamlaka ambayo inatekeleza, imejifanya yenyewe kuwa Mungu, na laana ile ilukaye juu ya nchi yote itaanguka katika nyumba ya mwivi. Na neno la Mungu linasema kwamba amejifanya yeye kuwa mwivi na amevunja ile amri ya pili pia kwa kutengeneza masanamu na kuwafundisha watu waabudu masanamu, yaani kwamba badala ya kumwabudu Yesu ambaye ni mlango wa kondoo, ametengeneza mlango mwingine wa kuingia mbinguni kupitia kuabudu sanamu za kina Maria, za kina Allah, na miungu yote ya Wahindu, ya Wabudha, na makanisa na madhehebu yote na umizimu yametengenezewa hizi sanamu. Huyo ndiye mwivi. Neno la Mungu linasema kwamba pia amelitumia jina la Kristo. Maana yake amri inayofuata inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Mungu hatamhesabia haki yeye alitaje jina lake bure. Ni neno la Mungu linasema ya kwamba amelitumia jina la Kristo Yesu kwa ajili ya kujinufaisha yeye. Huyu ndiye mwivi. Amejichukulia fedha na dhahabu na kila utajiri kupitia watu wanaowadanganya, ili kwamba yeye ajiite kwamba ndiyo Kristo, ndiye Mungu duniani. Lakini nikwambia kwamba gombo lilukalo linaingia katika ile nyumba ya mwivi na haitasalia. Neno la Mungu linasema kwamba amri ya nne ambayo iko katika upande wa kwanza wa lile gombo inasema kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Sasa mwivi anasemaje? Kwa sababu mlango uliye mkuu ambaye ni Kristo unasema ikumbuke siku ya nini? Ya Sabato uitakase. Lakini mlango wa mwivi ambaye ametengeneza mlango mwingine anawafundisha watu shika kitakatifu siku ya Bwana, na anawaambia kwamba badala ya Sabato ya siku ya saba ya juma, amewafundisha watu kushika Sabato ambayo sio Sabato kiuhalisia, kwa sababu sio pumziko pia, Ni Sabato ya Jumapili ambayo ni ya uongo, ni kwa ajili yake yeye mwivi. Kwa maana mwivi anakuja ili kuiba, kuua na kunyang'anya. Je, sifa zingine hajazitimiza? Mwivi huyu ni kwamba ameiba na kuua. Katika Danieli 7 mstari wa 25 inasema kwamba mwivi huyu atazimu kubadili majira na sheria, na atafanya vita na watakatifu. Na ukiona kwamba anafanya vita na watakatifu, sio kwamba tu anafanya vita ya maneno, bali amewaua watakatifu, na historia zinafunua hilo. Sasa twende mbele, tutaulizana kwamba ni mamlaka gani ambayo imefanya hayo. Mwivi huyu ni nani? Specifically, mwivi huyu ni nani? Neno la Mungu linasema ya kwamba pia watu wangu wameangamizwa. Neno la Mungu linasema katika Hosea 4 mstari wa 6 linasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana wamefanyeje? Kwa maana wameikataa sheria yangu. Ni kwamba mwivi aliyewadanganya amewaangamiza kiroho watu wa Mungu kwa sababu wameikataa sheria. Kwa hiyo kuna uhusiano moja kwa moja zaidi wa sheria na mwivi, lakini wa sheria na laana. Neno la Mungu linasema yafuatayo. Katika kutimiza haya, ameiba, ameua na ametimiza mambo yote. Gombo lilukalo linaingia katika nyumba yake. Neno la Bwana linasema katika Walawi 19:12 utasoma na Yeremia 5 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tunaonyeshwa kundi la pili ambaye ni yule aapaye kwa uongo, na aapaye kwa uongo tunaambiwa kwamba naye hii laana itaingia. Aapaye kwa uongo ni nani? Yeremia 5 mstari wa kwanza hadi wa 3 inazungumzia wale wanenao kwa uongo, yani wadanganyi. Wadanganyi ambao Yeremia anasema ya kwamba pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Na wajaposema kama Bwana aishivyo, hakika waapa kwa uongo. E Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Umewapiga lakini hawakuhuzunika, umewakomesha lakini wamekataa kurudiwa. Umefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Neno la Bwana linaonyesha Mathayo 7 mstari wa 21 hadi wa 27. Waapao kwa uongo ni manabii wa uongo ambao wanashirikiana na yule mwivi kuwapoteza kondoo wa Mungu. Mathayo 7 mstari wa 21, fungua nami. Mathayo 7 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kutoa pepo kwa jina lako, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo wale waapao kwa uongo ni wale wasemao kwa uongo, wafundishao uongo na wanaotenda miujiza kwa jina la Bwana, lakini wakitenda miujiza ya uchawi na uongo. Laana inapaa juu ya nchi na kuingia katika kila nyumba ya huyo mtu. Hivi nyumba kwenye Biblia inamaanisha nini? Nyumba inamaanisha aidha ni hekalu la kuabudia, yani kanisa, yani hekalu la kuabudia, nyumba. Na nyumba inaweza ikamaanisha pia sehemu ya kuishi, lakini hapa inapoongelewa ni kuanzia nyumba ya kanisa, yani ni kanisa ama hekalu. Ni kwamba laana ya Mungu itaingia katika makanisa yote ambayo yanashirikiana na mwivi, ambayo yameshika madaraka pia ya kuendesha ibada za umizimu, na wakiwadanganya kondoo wa Mungu kwamba msipitie kwa mlango wa Yesu Kristo ambao ni wa kutii imani ya Yesu na kushika amri zake kuu. Ngoja nikwambie, Zekaria wakati anaonyeshwa Yohana pia wa Ufunuo alionyeshwa sasa. Badala sasa ya kutafsiri moja kwa moja, kutafsiri kwa njia hii niliyotumia, sasa tunaenda kuangalia moja kwa moja kwamba hilo gombo lirukalo ni nini. Twende katika Ufunuo 14. Ufunuo 14 mstari wa 6 inasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, pigia mstari. Akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Sasa sikia, Zekaria anaonyesha kwamba ni gombo linaloruka, sasa linapeperushwa na dini, lakini Yohana anaonyesha kwamba sio gombo tu linaloruka kama picha halisi, bali ni injili ya milele ambayo inaongozwa na malaika arukae katikati ya mbingu na nchi. Anasema, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza. Nini maana ya mcheni Mungu? Mcheni Mungu, yani fear God, ina maana ya kwamba aidha kumtii Mungu, na ndivyo ilivyo kumtii Mungu, yani kukimbia uovu ni kumtii Mungu, na kumtii Mungu kunakuja kwa kutii maagizo yake, ambayo ndio maana nasema kwamba gombo hilo lirukalo linakuwa ni laana kwa sababu linahusiana na sheria. Yani mche Mungu inaenda moja kwa moja kwenye kutii maagizo yake, si kwa kuogopa, ila kwa kumpenda. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa maana hukumu zake zimekuja, imekuja. Kwa hiyo tunavyoona huu ujumbe wa mwisho ni injili ya milele ambayo iko katika siku hizi za mwisho. Tunaonyeshwa kwamba ni laana kwa ulimwengu ulioivunja na kuiasi amri yake, na hivyo ni hukumu. Lakini kwa sababu mlango wa rehema haujafungwa, mtu anaweza kufanya mabadiliko yeyote. Mtu yeyote anaweza kubadili njia aliyoichagua kutoka kwenye mlango wa mwivi na kuja kwenye mlango wa gombo hilo hilo. Injili ya milele inayopaa katikati ya mbingu inasema ya kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi. Linaenda kinyume kabisa na jinsi mwivi ambavyo amewafundisha watu ya kwamba asujudiwe yeye kama Mungu na watu wasujudu masanamu, ya kwamba yanawapeleka kwa Mungu. Lakini anasema kwamba mstari wa 8, laana imeingia ndani ya nyumba ya mwivi. Mwivi huyu ni nani? Yohana wa Ufunuo anaonyeshwa moja kwa moja, yani hajafichwa fichwa. Inasema ya kwamba mstari wa 8, kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Kwamba Babeli mji, yani nyumba ile sasa ya mwivi. Tunaambiwa kwamba kumbe mwivi nyumba yake inaitwa Babeli. Mwivi pamoja na wevi wenzake inaitwa Babeli kwa sababu ameunywesha mvinyo ulimwengu wote wa ghadhabu ya uasherati, ambayo ni mafundisho ya uongo, yani mlango tofauti na ule wa kondoo wengi ambao ni mlango kupitia Yesu Kristo na amri zake. Anasema ya kwamba laana imeshuka, na kwamba inaposhuka hii laana, Yohana alionyeshwa kwamba mji ule ulianguka kama Zekaria alivyoonyeshwa ya kwamba mji huo ama nyumba ya mwivi haitasalia, na nyumba ya yule anenaye kwa uongo, yani manabii wa uongo, haitasalia. Sasa swali ni wapi ambapo maandiko yanaonyesha kwamba laana pia imeshaingia kwa nyumba ya apaye kwa uongo, ambaye ni nabii wa uongo, ambaye ni nabii wa uongo? Mstari wa 9, Injili ya milele inasema ya kwamba yule malaika watatu akapaa katikati ya mbingu na nchi, anasema na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Hivi swali, hizo ni baraka hizo zinazotajwa, mpenzi mtazamaji, ni baraka katika maisha yako.
Ni baraka hizo zinazotajwa. Maanake injili hii inapohubiriwa, naona maneno machungu, naona maneno ya hukumu. Tunaambiwa kwamba watu watakinywea kikombe cha ghadhabu ya Mungu ambayo haijachanganywa na rehema yoyote. Na neno la Mungu linasema kwamba ndiyo maana lile gombo tunaambiwa kwamba ni sheria iliyovunjwa ambayo itawahukumu walimwengu wote. Unajua, nashangaa sana ninavyoona ulimwengu uko bize na mambo ya ulimwengu na watu hawajali, wakati neno la Mungu limeonya kwamba kuna swala hili inabidi tulitambue. Kwa nini tusisome? Kwa nini tusitambue nyakati? Laana iko ndani ya nabii wa uongo ambayo inaonyeshwa kwamba ni madhehebu na dini ambazo ni za uongo zinafanya miujiza ya uongo. Ufunuo 16. Huenda utaelewa vizuri kwamba mwongo huyu ni nabii wa uongo. Mstari wa 13 neno la Bwana linasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka ambaye ni Ibilisi, na katika kinywa cha yule mnyama ambaye ndiye mwivi, na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Nabii wa uongo ambaye imetajwa nabii kana kwamba ni mmoja, lakini neno la Mungu kwenye Zekaria 5 tumeona kwamba inaingia katika kila nyumba ya apaye kwa uongo. Kwa hiyo wako wengi, ni manabii wengi. Tunaona hata katika Tanzania ya kwamba tuna makanisa mengi sana yapigayo kelele za mapepo na watu wote kila siku hawaponi, ni kwa sababu wanatumia uchawi ili kuwalaghai watu kujipatia fedha. Tito 1 mstari wa 9, 10 hadi 16. Tuanzie mstari wa 10, linasema ya kwamba kwa maana kuna wengi wasiotii, wenye maneno yasiyo na maana, wadanganyaji, na hasa wale watohala ambao yapasa wazibwe vinywa vyao. Hao wanapindua watu wa nyumba nzima, wakifundisha yasiyowapasa kwa ajili ya mapato ya aibu. Wanapindua nyumba za watu, nyumba za watu, familia zinaingia katika shida na tabu. Watu wanaombewa mapepo, lakini wanaenda wanagandamizwa macho, wanapata matatizo ya afya ya kimwili. Ninaona huruma juu ya watu hao, moyo wangu unaumia. Je, moyo wa Yesu unaumizwa mara ngapi? Lakini Yesu alikufa kwa ajili ya manabii wa uongo. Ni kwamba wito wa ujumbe wa mwisho kama Yohana alivyoita ya kwamba tubuni mkabatizwe na kuiacha njia yenu, ni kwamba kama mtamchagua Baali kuwa Bwana basi na iwe hivyo, lakini kama Bwana ndiye Mungu basi na hivyo hivyo. Ni kwamba Mungu atahukumu. Gombo la chuo lirukalo linaingia katika nyumba ya manabii wa uongo. Mstari wa 12 anasema wanajipatia mapato ya aibu. Mtu wa kwao, nabii wao mwenyewe amesema Wakrete ni waongo siku zote, hayawani wabaya, walafi, wavivu. Ushuhuda huo ni kweli. Kwa sababu hiyo wakemee kwa ukali, ili wapate kuwa wazima katika imani. Na ninasema ya kwamba gombo lirukalo linaingia katika nyumba ya manabii wa uongo. Wakati wao ni wengi, na wengine nawasema kwamba wakati wao wa kuishi ni mchache sana, na kadri wanavyochelewa ndivyo ambavyo hukumu ya Mungu inaenda kufungwa. Tulikuwa na nabii wa uongo mmoja ambaye aliagizwa na Papa Francis kwenda kuwashawishi watu wanaosali kwa Kenneth Copeland, ambaye pia ni nabii wa uongo vile vile. Alienda kuongea pale akidai kwamba yeye ni Elia, anaandaa njia kwa ajili ya Papa. Mtu huyo ameishi ndani ya mwaka huo huo alifariki. Sasa kama wewe ni nabii wa uongo ama pia na wewe umedanganywa, kwa sababu mdanganyaji na mdanganywaji wote ghadhabu ya Mungu inaingia kwao. Huwezi niamini. Turudie kusoma katika Ufunuo 14, neno la Bwana linasema mstari wa 9, na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake. Ile sanamu ya mnyama ni hao hao wa Protestanti walioasi, ama manabii wa uongo, ama makanisa ya uongo ambaye anafundisha mafundisho yale yale ya mwivi. Kwa hiyo wako katika umoja. Wanaweza kukulaghai kwa namna yoyote kana kwamba wako tofauti, lakini ni wale wale. Na inasema kwamba yeyote ambaye atamsujudu mwivi akidai kwamba amedanganywa, Watahukumiwa wote. Kweli ya Mungu inapopaa juu, sheria za uongo zinapoinuliwa juu, sheria ya Mungu itang'aa zaidi. Joka anafanya vita na watu gani? Mstari wa 17 Ufunuo 12 inasema ya kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Kama shetani anafanya vita na watakatifu na wana sifa mbili, wanazishika amri za Mungu zote, sio chache, zote, na wana imani ya Yesu, yani wanaamini kuokolewa kwa neema tu. Yani kutii kwao sheria, wanatii kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba wanatii sheria ili waokolewe, bali wanatii sheria na kuzishika zile amri kwa sababu Kristo amekwisha kuwafilia msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama shetani anafanya vita na wanaoshika sheria, wewe usiyeshika sheria, shetani anafanya vita na wewe au tayari uko upande wake? Laana iko ndani ya nyumba ya mwivi na laana iko ndani ya nyumba ya nabii wa uongo. Swali kwangu nauliza kwako, swali ni kwamba je, kama laana iko ndani ya nyumba hiyo, nyumba inastahili sisi tukae ndani yake? Je, inastahili watu wa Mungu waendelee kukaa ndani ya nyumba ambayo gombo lirukalo linaingia ndani yake, ambalo ni laana, amri iliyokwisha kupinduliwa? Ufunuo 18 mstari wa 4, amri ambayo inatolewa kwa watu wa Mungu ambao wako ndani ya nyumba ya mwivi. Baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule mkuu, ambapo umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu ya kiburi chake. Kisha nikasikia sauti ikisema ya kwamba watu wa Mungu sio mahali pa kukaa katika makanisa hayo, sio mahali pa kuokolewa. Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, wala msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Ni kwamba nyumba ya mwivi inatangaziwa ya kwamba haitadumu, itaanguka, itaanguka hakika. Madhehebu hayo na dini hizo ambazo zimetengeneza mlango mwingine wa kupitia kondoo, tofauti na mlango wa kuokolewa kupitia Kristo Yesu. Hivyo Mungu anawaita watu wake. Ngoja nikwambie kitu. Kama Mungu angeweza kuwaacha wana wa Israeli wakae Misri, kama ingekuwa inawezekana wao kumcha Mungu wakiwa Misri, basi Mungu angewaacha wakae Misri milele. Lakini Mungu alifanya mpango wa kwamba haiwezekani wana wa Israeli, wana wa Mungu, wana wa ushindi kukaa ndani ya Misri, kwa sababu Misri sabato haitunzwi na Misri kuna miungu mingi. Na hivyo ndio maana Mungu aliwaita kutoka kwenye nyumba ya utumwa ambayo kwa leo tunasema ni nyumba ya mwivi, ambayo Zekaria alionyeshwa kwamba gombo lirukalo litaingia ndani ya hiyo laana. Ndivyo ambavyo Mungu pia aliwaita wana wa Israeli watoke Misri. Je, leo utatoka ama utasema kwamba acha nikae tu? Hata lini Mungu atakuita utoke Misri lakini unabaki? Hata lini Mungu atakuita utoke katika nyumba ya mwivi, mnyang'anyi ambaye ameiacha njia ya Bwana na kuwafundisha watu kuokolewa kwa njia nyingine, kuachana na maagizo ya Mungu? Ni hakika ya kwamba Bwana yuaja.
Kristo yuaja na nyumba hiyo haitadumu, itaanguka. Babeli utaanguka, na nyumba ya yule apaye kwa uongo, manabii wa uongo wataanguka, kwa sababu Mungu ana watu wake ndani ya madhehebu hayo, na huenda ni mmoja wao, wewe ni mmoja wapo wa wale ambao wako ndani ya nyumba ya mwivi na ndani ya nyumba ya wale waapao kwa uongo, manabii wa uongo, na Mungu anakuita leo. Tafakari kwamba Yesu amefanya kila jema katika maisha yetu. Alikufa kwa ajili yako, alifanya kila namna, ameshuka toka mbinguni kuja kwa ajili yako mpenzi mtazamaji. Lakini ni kwamba unaacha maagizo ya Kristo Yesu kwa sababu unapenda ulimwengu. Hivi shetani amefanya nini kwako? Shetani amefanya nini kwako hata kukufanya we uwe mtii kwa shetani kiasi hicho? Shetani amefanya nini hata kukufanya wewe upende miziki yake kiasi hicho? Shetani amefanya nini hata upende vinywaji vyake kiasi hicho? Lakini Kristo ametoa kila kitu chake. Baba wa mbinguni akamtoa mwanaye wa pekee ili wewe uaminie uokolewe. Je, ni vigumu kwako kutoka katika nyumba ya mwivi, madhehebu hayo feki, kuja katika hekalu la Mungu na kanisa la Mungu kuitii kweli ya Biblia? Ni ngumu kwako. Kama Kristo asingejitoa, tungesema nini? Amefanya mambo makubwa, lakini niwaambie kwamba muda ni sasa. Nyumba ya mwivi haitadumu, na neno la Mungu linatuambia kwamba kwa sababu ameunywesha mvinyo ulimwengu wote, neno la Bwana linasema kwamba ndiyo tayari nyumba imeshakwisha yumba na kwamba kuanguka kwake kumeshaanza, lakini haijaanguka kikamilifu. Laana iko ndani ya kanisa unalosali. Laana iko ndani ya kanisa unalosali. Sasa chunguza kama kanisa lako linafata mlango wa kondoo ambaye yeye aliye mlango ni Yesu Kristo. Alishika amri za Mungu, kwa nini wewe usisishike? Dhambi tuichukie. Dhambi haitatufikisha mbinguni na hapana njia nyingine. Neno la Mungu linasema kwamba japo ameunywesha mvinyo dunia nzima, lakini bado haijawa kikamilifu. Katika kitabu kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho, ukurasa wa 198 tunaambiwa, she made all nations drink of the wine of the lust of her fornication. How is this done? By forcing men to accept a spurious Sabbath. Ni kwamba hataufanya ulimwengu kunywa mvinyo kwa kuwalazimisha kutii sabato ya uongo, ambao ni mlango feki tofauti na mlango mkuu wa Kristo Yesu na sabato yake. Maana alisema kwamba mwana wa Adam ndiye Bwana wa sabato, yeye ndiye mlango. Na neno lingine linasema kwamba katika kitabu Pambano Kuu ukurasa wa 389 hadi 390 inasema ya kwamba bado japokuwa inasemwa kwamba ameunywesha mvinyo mataifa yote, wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, lakini bado hajawafanya mataifa yote kunywa katika mafundisho ya uongo. Ni lini atakamilisha? Anasema kwamba hata pale ambapo hali itafikiwa ya muungano wa kanisa na ulimwengu, ambapo itamalizika kabisa katika ulimwengu wa Kikristo, ambapo Babeli utaanguka, nyumba ya mwivi itaanguka, na gombo lirukalo liko katika juu ya ulimwengu wote. Ni kwamba kunahitajika kuanza kuwa makini. Sheria ya Mungu inapaa, injili ya milele inapaa, unaisikia katika YouTube, katika mitandao, katika kila mahali unasikia injili. Injili isipotiiwa basi inakuwa hukumu. Nuru imekuja ulimwenguni na ulimwengu umependa giza. Kwa nini upende giza? Kwa nini upende giza? Mtu wa Mungu, toka katika mji huo, toka katika makanisa hayo ambayo kweli ya Mungu haihubiriwi, kweli ya Mungu imeachwa. Na kwa sababu watu unajua mnapenda vitu laini laini, lakini haviokoi. Lakini haviokoi. Manabii hao wao hutabiri miujiza, wao hutabiri utajiri, wanajitajirisha kununua magari na majumba kwa pesa ya Bwana.
Lakini Mungu anasema kwamba ataidai hata hiyo pesa, atazidai zaka za watu wake ambazo zilitolewa kwa manabii hao wa uongo. Atazidai kwa sababu waliamini kwamba ni manabii wa Mungu, kumbe ni watu waongo. Lakini laana iko ndani ya nyumba yao. Heri uchukue uamuzi, tubu ukabatizwe, tubu urejee kwa Bwana. Tokeni enyi watu wangu, asema Bwana wa majeshi. Neno la Mungu linasema ya kwamba kama Musa alivyomwagiza kwa Farao kwamba nenda kawaambie watu wangu awaachie, na mimi nasema kwa wote ambao mnanipata, wote ambao mnasikia sauti hii, wote ambao mnahusika katika kuwadanganya watu wa Mungu, neno la Bwana linasema waache watu wa Mungu watoke, waache watu wa Mungu waje kwenye kweli. Usiwashikilie hao watu, sio wako, hao watu ni wa Mungu, amesema. Katika makanisa hayo yakiwemo makanisa ya Roman Catholic ambayo ndiyo makanisa ya nyumba ya mwivi, nyumba ya mwivi ambayo wametengeneza mlango mwingine mbadala wa kuingia mbinguni ambao hautawafikisha. Kuiacha kweli ya Mungu, Mungu hataona huruma kwa yeyote ayaachaye maandiko ya Mungu. Lakini pia kuna mbwa mwitu, lakini pia kuna wale waapao wa uongo ambao wako kila mahali, hata katika kanisa la Mungu wapo. Neno la Mungu linasema ya kwamba laana iko ndani ya nyumba yako. Mungu akuokoe, Mungu akusaidie. Unahitajika kurudi kwa Bwana. Neno la Mungu linasema tunapotafakari kwa ajili ya wito huu, Kristo anatuita. Kristo anatuhitaji kuachana na ulimwengu. Gombo lilukalo, kitakachofuata ni kuanguka kwa nyumba. Toka ndani ya nyumba hiyo kabla haijaanguka. Yeyote atakayekuwa humo ni nyumba ya mashetani, ni nyumba ya ndege wachafu. Ndiyo maana watu wanaohudhuria katika ibada za madhehebu hayo, mwisho wa siku walienda wazima, wametoka na mashetani. Kwa sababu Biblia inasema katika Ufunuo 18 mstari wa 4 ni kwamba ni makazi ya ndege wachafu na ni makazi ya mashetani. Kwa nini ukae katika madhehebu hayo? Kweli ya Mungu imefunuliwa kwao. Wanajua ukweli lakini hawatii. Wengine wanasubiri kwamba tunasubiri mpaka sheria ya Jumapili itangazwe, tunasubiri mpaka chapa ya mnyama itangazwe ndiyo tutoke. Lakini nikwambie kwamba utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa. Neno la Mungu linahitaji kulitii madam uhai, madam wakati upo. Kwa nini uchelewe? Usichelewe. Usichelewe ndugu. Ninakuita, ninapoenda kuomba kwa ajili yako, jitoe kwa Bwana. Jitoe kwa Bwana. Tuombe. E Mungu, Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Mbariki msikilizaji na mtazamaji ambaye amelipata. Bwana, kalifanye gombo hili lirukalo liwe baraka na sio laana. Katika maisha yetu tumepungua, hakuna ambaye hajatenda dhambi. Wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu. Bwana, tunakusihi katika jina lake Yesu ambaye alitwaa laana akawa laana kwa ajili yetu. Tunakiri ya kwamba tuko katika nyumba za wezi, tuko nyumba ya mwivi ambayo ni mlango mwingine. Bwana, msaidie mtazamaji anapofanya uamuzi wake ili kujitoa kwako na kwa kweli yako, ili kuachana na makanisa na madhehebu ambayo yamekuwa yakitwaa wengi, ambapo hapana uzima na kweli ya Biblia imeachwa. Bwana, tunakuomba wasaidie katika jina la Yesu. Pia nibariki na kunisaidia mimi, ili sauti yangu basi iendelee kukutumikia na kuwa baraka kwa wengi. Ninaomba hayo tukiomba hata kwa ajili ya vipindi vingine vinavyoendelea. Bwana uvibariki katika jina la Yesu, amen.
Nimwimbie Yesu, haleluya, amen. Sasa